Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa mteule wa Mufti Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa Wilaya ya Ilemela Abdul Warith, na mashekhe wote wa wilaya ya Kwimba, mashekhe wa kata, Waislamu kwa ujumla, kina baba na kina mama na wasio Waislamu pia. Mimi huwa ni mwepesi sana wa kusoma mazingira, hasa ninapokuwa nimepewa nafasi ya kuongea, na mara nyingi sisi wenye nafasi za mikoa huwa tunajikuta tuko mwishoni, watu wamekwisha, wamechoka. Kwa hiyo na wewe usipokuwa na kujua kusoma mazingira, basi utaamua kuwavuta tu mpaka saa 10 huko basi. Lakini Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, nimehudhuria maulidi hii hata bila ya kupewa mwaliko ule wanaosema mashekhe wengine, mwaliko rasmi. Mimi nimeona tu kwenye ratiba, nikaona maulidi ya mkoa wa Mwanza, basi nikaambia vijana wangu, jamani, jiandaeni tuondoke. Na nimekuja hapa, hii sehemu si ngeni kwangu sana. Kulikuwa na shekhe mmoja hivi sasa marehemu, alikuwa anafundisha huu msikiti hapa, anaitwa Shekhe Khalfani, Allah mrehemu. Wakati anakuja hapa Ukerewe alikuwa ametokea Madina. Sasa kutokana na sifa alizokuwa nazo za ilmu ya sheria, nilimfuatilia mimi nikaja kusoma kwake hapa. Kwa hiyo ni moja katika wanafunzi wa Shekhe Khalfani, tena nimesomea huu msikiti. Sasa nilipopata taarifa maulidi ya Mwanza mkoa ne wilaya ya Ukerewe, nikasema ya ilahi, itakuwaje huko? Basi nikasema ngoja tufike, lakini alhamdulillah hadhara imependeza sana. Hadhara ni nzuri, yani kwa muonekano huu hadhara ni nzuri. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa na mkuu wa wilaya, maulidi yetu ina kauli mbiu hapo, na kauli mbiu hizi nikizisoma pale zote zinakuja kuingia kwenye Mtume Muhammad, nuru ya dunia. Yaani iwe amani, maadili, malezi bora, yote haya ukiyakusanya kwa pamoja unakuja kumuingiza Mtume Muhammad kuwa ni nuru ya dunia, kwa sababu yeye ndo amekuja kutupa muongozo wote wa maisha. Qad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin. Mwongozo wa maisha tunaupata kutoka kwa Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Ukatili kaukemea Mtume, amani kaizungumza Mtume, malezi bora kayazungumza Mtume. Kwa hiyo Mtume Muhammad ni nuru ya dunia, kwa maana ya tabia zote njema zinatoka katika mafundisho yake. Na japo sasa hivi dunia inalazimika kurudi gizani, yani iko katika nguvu kubwa sana ya kurudi gizani, na Mtume Muhammad alikuja kuangazia dunia kuwa katika nuru. Ukiangalia jana nilikuwa napitia mitandao, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, pale Maka muda wowote wataanza kuuza pombe, muda wowote wataanza kuuza pombe. Mji ambao ilipoteremshwa aya inayosema innamal khamru wal maisir Wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitani fajtanibuhu. Wakati inashuka hii aya, wanasema ndani ya majumba ya Waislamu kulikuwa kuna mitungi ya pombe. Iliposhuka aya hii, wanasema mji mzima wa Madina ulienea harufu ya pombe, kwa sababu hakuna aliyehitaji tena kukaa na pombe ndani, wote walimwaga barabarani. Sasa imerudi kinyume nyume. Tangu kipindi hicho hapakuwahi kuuzwa pombe katika ule mji mtukufu, na sasa ndo wanakwenda kuruhusu, wanasema tutawauzia watu maalum. Maana kumeshaenda kule wacheza soka, watu wa mipira ya miguu hao wameenda kule, wamekosa starehe za pombe. Sasa wanafungua ukurasa wa kupunguza sheria ili wale waburudike, watu maalum. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna kila hatua ya kuhakikisha tumuingize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu, ili basi tuweze kukilinda kizazi hiki tulichonacho, lakini tusiingize dunia kwenye matatizo, kwa sababu kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kuipeleka dunia kwenye matatizo makubwa hata kuliko yaliyokuwepo. Baada ya kuzungumza hayo, nikushukuru Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza kwa kunipa japo dakika chache niweze kuzungumza na Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Na sisi Simiyu tunasema tuko karibu sana na mkoa wa Mwanza kwa shughuli zozote zile ambazo zitatuhitajia na hata zisizotuhitajia tutakuja. Lakini nimshukuru Shekhe Msafiri, huyu ni moja katika watu ambao mimi naweza nikasema ni mfano mkubwa sana katika mashehe. Ukiachilia tu speech yake anayozungumza, lakini kule kujitoa, anajitoa sana. Shekhe mwingine ukimwalika anakwambia nauli, umtumie nauli, alafu bado atakwambia nyumbani sasa watoto na waachaje. Lakini hapo unamwalika kwenye maulidi ya Mtume. Sheikh Msafiri ukimpa na ukimwambia bana nakutumia nauli, anasema a, wala utasihangaike. Kwa hiyo anatumia nauli yake ya mfukoni kuhudhuria kwenye shughuli kama hizi. Kwa hiyo muda mwingine nafikiri tuna kila hali ya kumwombea dua shekhe huyu, kutokana hata na kile anachokizungumza hapa tunakisikiliza, kinatutengenezea jamii. Baada ya kuzungumza hayo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.